Kadhalika, Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa uongozi wa Kenya Kwanza umeangazia swala la uchumi wa taifa, huku kwa ujasiri akieleza kuwa uchumi utaimarika hivi karibuni. Rais vilevile ameshikilia msimamo kuwa swala la gharama ya juu ya maisha limeangaziwa, huku akiwataka Wakenya kuwa na matarajio ya kupata nafuu na hata kupungua kwa bei ya bidhaa muhimu hata zaidi. Ruto vilevile amedai kuwa uongozi wa Kenya Kwanza umeangazia masuala au changamoto mbalimbali zinazowakumba Wakenya, huku akishikilia msimamo kuwa taifa la Kenya litaanza kuyalipa madeni yake na kutoa wito kwa Wakenya kuwa na subra.
Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Ile changamoto tulikuwa nayo, kisirani tulikuwa nayo, tatizo kubwa ambayo ilikuwa inatukumba na watu wengi walikuwa wanafikiria ya kwamba Kenya itaelekea mahali nchi zingine zimeelekea katika kukosa kulipa ahadi zao ama madeni yao. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba tumedhibiti uchumi wetu na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza na tutahakikisha ya kwamba tumelipa madeni yetu. Vile nilisema juzi nikiwa bunge, hatua yetu ya kwanza ya kulipa yale madeni ambayo yamekuwa yakitusumbua tunaanza mwezi ujao, huu mwezi wa Disemba, kuhakikisha ya kwamba we put our country in sound economic footing. Cost of living is one of the big tickets upon which we spoke, we canvassed, we campaigned, and I want to tell the nation that the interventions we have made in addressing the big matter of the cost of living are beginning to bear fruit. Today, I can stand on this podium na kusema mwaka mmoja uliopita, wakati kama huu, bei ya unga ilikuwa 240. Leo nikisimama hapa, bei ya unga imeteremuka, sasa tuko hapo kwa 140, 130. Na hiyo ndio ukweli, watu waseme, because it is the truth. Tunaelewana jameni?